Jina langu ni Samuel, nimetokea Magnet Under 14. Ilikuwa experience nzuri sana tulivyoenda huko Sweden. Kulikuwa na wachezaji wengine wazuri kama sisi tumecheza nao na tulifanya vizuri. Wazazi na tuna thank kutupa opportunity nzuri kama watoto hivi kwenda kuzungumzana na watoto wengine na tumejifunza vingi sana.
Asante sana.
Sawa.
Yes, hapa ni uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere Dar es Salaam, na vijana wakiwa wamewasili hapa. Nazungumza nao walau baadhi kuweza kufahamu hisia zao baada ya kurejea nyumbani Tanzania. Bana, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh? Wewe unaitwa nani bwana?
Hassan.
Hassan nani?
Jamaldin Hussein.
Niambie vipi safari ilikuwaje? Michuano ilikuwaje kiujumla?
Ilikuwa vizuri. Sema timu nyingine zilikuwa ni ngumu. Na hata hivyo wenyewe kwa hatukuweza kufikia hata quarter final kwa sababu yani tulitolewa. Yani timu ilikopo ni nzuri zaidi yetu, kwa hiyo tukatolewa, ila tuliingia best loser na tukafungwa game moja, afu game nyingine ndo tukashinda, afu tulikuwa tayari tushatoka.
Umejifunza nini hasa kikubwa baada ya muda ambao mmekaa kule kama timu?
Nimejifunza vizuri. Na ndio yani tukienda mara nyingine yani labda tujipange vizuri yani kuhusu hiyo michuano kwa sababu ilikuwa ni migumu.
Na wewe ndo matamanio yako unatamani kuja kuwa kama nani?
Goalkeeper.
Kama nani sasa?
Kama Navas.
Keylor Navas. Unampenda sana?
Eh.
Basi mimi nakushukuru sana na kila laheri, nakutakia kila laheri kwenye safari yako ya soka.
Asante.
Huyu nani yako?
Bangu.
Babako? Basi acha naye tuzungumze naye walau mawili matatu mzee bwana. Bwana mzee, vipi bwana?
Shukrani. Safi.
Wema?
Poa.
Unaendeleaje?
Alhamdulillah.
Umekuja kumpokea bwana mdogo. Mara zote umekuwa ukipigia kelele kuhusu kuwekeza kwa vijana. Na bila shaka umeonesha kwa vitendo kwa kumruhusu kijana amekuwa nje ya nyumbani kwa muda mrefu. Kwanza experience yako vipi kukaa bila bwana mdogo?
Mimi nilitaka yeye aende apate exposure na ndio sababu pia hakwenda bila mzazi. Alienda bila mzazi. Kwa maana kwamba aende ajue tournament inaendaje. Ni tournament yake ya kwanza anakwenda. Japokuwa kituo chao kiliwahi kwenda 2019, at that time yeye alikuwa bado. Kwa hiyo ndio tournament yake ya kwanza. Tuna expect tournament inayofuata ya mwakani, pengine Mungu akijalia uhai tunaweza kwenda naye, lakini tutakuwa tumejiandaa vizuri zaidi. Kwa hiyo nadhani amepata exposure kubwa sana kwenda kwenye tournaments kubwa kama hizi za Gothia. Yeah.
Anacheza position ya goalkeeper. Ulimshauri au alianza tu yeye kupenda?
Hapana, ni mapenzi yake na nadhani yeye mwenyewe ndo amependa kucheza hiyo position. Hajataka kucheza position nyingine yoyote. Amependa goalkeeping. Kwa hiyo namsupport kwa kile ambacho yeye anakitaka. Kwa hiyo tuna support kwa kuhakikisha anapata proper training, proper facilities za kufanya training kwa ajili ya nafasi yake. Nafasi ya goalkeeping ni nafasi ngumu sana. Unahitaji kupata proper facilities, proper support kwa ajili ya kuhakikisha unafikia malengo yako. So tunajaribu kumsupport kwa hali na mali na vile ambavyo sisi tunaweza, ikiwemo kumpeleka kwenye kituo kwa ajili ya kufanya training, lakini pia kupata personal trainer ambaye anakuwa na mtrain, anakuwa na personal programs kwa ajili ya kuhakikisha anafikia malengo yake.
Haukuhofia juu ya ugumu wa nafasi ya goalkeeping kutoboa hasa kwenda kucheza Ulaya?
No, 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 no. No, sijahofia. Unajua, mpe mtoto kile anapenda, na sikuwa nimemshawishi na wala kushawishiwa na mtu, ila ni position ambayo yeye mwenyewe ameipenda. Na kingine amekuwa na ule ujasiri wa kucheza ile position kwa sababu ni nafasi ambayo inahitaji ujasiri mkubwa sana kucheza. So yeye yuko na hiyo courage ya kucheza kwenye hiyo nafasi. So kinachofuata baada ya hapo ni sisi wazazi kumpa support.
Shukrani sana Joe.
Shukrani.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.